Walioacha. Biblia inasema kwenye Marko 10:7, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye. Lazima uache baba, hawawezi kucontrol ndoa yako. Lazima uache mama. Na nyinyi wazazi na wengine mlokuja huko, jamani, kama wewe kocha umelimaliza, acheni wapambane hawa, acheni wapambane. Wakijenga nyumba ndogo ni ya kwao na nyinyi mna ya kwenu. Wakijenga kubwa haiwahusu. Wakiamua kupanga chumba kimoja, waache wakomae na hali zao, waache. Wameamua wenyewe hawa vijana wakubwa, nikiwaangalia wapambane na hali yao. Chumba ndogo, biashara gani? Acha wapambane. Nitaeleza tena kidogo hapa, nitaeleza tena kidogo hapa. Aidha, neno la Mungu linaposema kuacha, lazima wanandoa muache marafiki zenu wa zamani. Acheni marafiki zenu wa zamani, hawaruhusiwi kuingia kwenye hiyo ndoa. Na ndoa zilizoharibika, kuna watu ambao wapo kwenye ndoa wana marafiki viruka njia, wataharibu ndoa yako. Hao sio marafiki, achana nao kabisa. Huwezi ukaambatana, maana neno la Mungu linasema lazima uache alafu uambatane. Huwezi ukaambatana kama hujaacha, lazima uache. Kamwe ndoa haiwezi kuwa tamu kama hujaacha. Hiyo ndoa itakaa inalialia, itakaa imegubikwa na hatia, majuto, hofu, mateso, usaliti, kutohurumiana, kutengana na hata kulaumiana. Ni maombi yangu kwa Bwana leo, wewe unayenisikia na wewe unayenitazama, uwe na ndoa yenye furaha, yenye kuambatana na mwenzi wako. Ambatana naye kimwili, ambatana naye kiroho, ambatana naye kiuchumi, ambatana naye kiakili. Physically, spiritually, economically, financially na hata vision. Lazima uwe na mtazamo. Ndoa ambazo zinakinzana ni kwa sababu hawajaambatana kimwili, hawajaambatana kiroho, kila mmoja ana mambo ya kwake. Hawajaambatana kiuchumi, kila mmoja anaficha hela.
Amen.
Hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda. Na hizo ndoa hizo ndizo ambazo ziko hatarini.